Wito umetolewa kwa wakaazi wa eneo bunge la Msambweni kujitokeza na kupanda miti kwa wingi kwenye maeneo yao ili kufikia kiwango kinachohitajika eneo hilo. Hayo yamejiri wakati wa uzinduzi rasmi wa upanzi wa miti, shughuli iliyodhaminiwa na kampuni ya Equity Bank ikishirikiana na taasisi ya KWS pamoja na mbunge wa eneo hilo Feisal Badery, iliyoanzishwa katika chuo cha mafunzo ya utabibu KMTC kilichoko Msambweni.
Juzi ilikuwa tunaadhimisha siku ya kimataifa ya utunzaji wa mazingira, na tumeona kuwa njia moja ya kutunza mazingira ni upanzi wa miti. Kwa hiyo Jumamosi ndio ilikuwa ni ile siku yenyewe, lakini utunzaji wa mazingira hauna siku maalum. Tumesema siku yoyote tunaweza fanya hivyo. Ndio hii sherehe rasmi tumeiweka leo kwa sababu ile Jumamosi pia tulipanda miti katika msitu wa Gogoni. Nataka kushukuru shirika la Best Titanium, wao ndio walikuwa ni main stakeholders juzi, na leo hapa main stakeholder ni Equity. Nataka kushukuru pia benki ya Equity kwa sababu wametupatia zaidi ya miti 5,000 kwa ajili ya utunzaji wa mazingira katika eneo la Msambweni. Nataka kuwahimiza jamii zaidi kwa sababu tumekuwa na mabadiliko ya hali ya
Tabia nchi, climate.
tabia nchi, hiyo climate change. Sisi sote tunavyojua ni kuwa mvua huwa inaanza kuanzia mwezi wa tatu katikati kuendelea hadi mwezi wa tano mwisho, lakini tumeona safari hii mvua haijanyesha, kwa ile lugha ambayo tumezoea, haijanyesha, na tuko na hali ya wasiwasi sana, imetutia taharuki. Sisi Waislamu tunasema ni mambo ya Mungu, lakini tunarudi kusema kuwa Mungu pia alikuwa na sababu alipoumba miti. Kuna tofauti ya jangwa na sisi huku. Wale wako jangwani, jangwani hakuna mti hata mmoja, na tunaona jangwani hakuna mvua, hawapati mivua. Lakini sisi tumekuwa na hii cycle ya mizunguko ya mvua, wakati wa mvua, wakati wa baridi na wakati wa kiangazi. Lakini sasa tumeona throughout imekuwa ni kiangazi kitupu. Kwa hiyo nataka kuhimiza jamii juu ya utunzaji na kuboresha mazingira. Tuzingatie haya masuala yote.
Kwa upande wake, meneja msimamizi wa Equity Bank kanda ya Pwani, Geoffrey Wanyonyi, amesema wamepanga kupanda miti milioni 35 ili kuendana na miaka 35 ya benki hiyo.
Sisi kama benki tumejitolea kupanda miti milioni 35. 35 ili kuambatana na anniversary yetu ya kufikisha miaka 35. So sisi kama benki tunataka kupanda miti milioni 15 ili tuweze kudumisha mazingira. Tunafanya kitu inaitwa sustainable financing. Sustainable inamaanisha hatulengi tu faida. Tunalenga what we call 3 P's: people, planet, profit. On people, tunashughulikia maneno ya afya. Na hiyo ndio sababu najua umesikia mambo yanaitwa Equity Afya. Tuko na mahospitali kila pembe ya nchi kushughulikia watu wote maneno ya magonjwa. Wako na madaktari wale wako qualified, madaktari wale wamesomea kupitia kwa mpango wa Equity, wamequalify kuwa madaktari, tunawawezesha ili waweze kufanya nini? Kufungua hospitali ziko kila pembe ya nchi. Jambo la pili, tunafanya maneno ya elimu. Kwa sasa mnasikia kuna kitu inaitwa Wings to Fly. Tunapoongea hivi, kuna meneja wetu anafanya interviews kwa watoto wale walifanya mtihani wao wa mwaka jana, ili tukuweza kuwachukua waweze kusomeshwa kwa secondary school.
Jambo la tatu, tumejihusisha sana na mambo ya social payments, malipo ya wazee na mambo kama hayo. On people pia tumejihusisha sana na hili janga la corona ambao tumekuwa tukijaribu kushirikiana na hospitali mbalimbali kuwapea PPE. So hilo ni jambo la kwanza on people. Pili, kuna planet, na hiyo ndo maneno yametuleta hapa. Planet sana sana ni kujihusisha na maneno ya sustainable development na kuangalia maneno ya climate, kuhakikisha kuwa climate yetu inaendelea. So on planet tunaangalia sana maneno ya food and agriculture. Tunapea financing wakulima ili kuhakikisha kuwa wanajiwezesha kulima na kutoa chakula ili watu wa nchi wakuwe wako na chakula. Jambo la pili, tunasaidia sana kusupport kitu inaitwa clean energy ili watu wasiendelee kukata miti, but tunatumia clean energy kusaidia watu kuweka biogas, kusaidia watu kuweka majiko yale yanatumia wood kidogo. Tuna support watu ili kutumia solar. So mtu akitaka kutumia solar, so hiyo inahakikisha kuwa environment yetu iko sawa. Jambo la tatu ni kuhakikisha mazingira bora, na hiyo ndo lengo kubwa la siku ya leo, kuhakikisha kuwa tunaendelea kupanda miti katika nchi yetu. Vile nilisema hapo awali, lengo letu ni kupata miti 35 milioni. Kwa sasa tunapoongea, Equity Bank ikishirikiana na washirika wengine tumeshapanda miti milioni 4 across the country. Hapa Msambweni lengo ni kupanda miti milioni 2. Kwa sasa tunapoongea already tumeshapanda miti 100,000 na tunaendelea kufanya hivyo. Na haya mambo.
Kumention majukumu tano ile Equity Bank inashughulikia. Jukumu la kwanza ni education and leadership, that's masomo na uongozi. Saa hii tunaendelea na interviews hapa chini, ndivyo nimetoka za Wings to Fly na elimu. Tumechukua watoto wa Msambweni na hata Lungalunga, sababu Equity ina cover hizo sehemu zote mbili. Ni wale wako na shida, wengine wameachwa na mashida ingine, wengine ni wagonjwa, aidha wazazi, wengine hawajikimu kwa manufaa mbalimbali. So tumeungana pamoja na mashirika mbalimbali, kuna representative wa kila kikundi chote cha elimu, education na hata CDF nini offices, disabled wote wako pale to ensure there is transparency. So jukumu hiyo lingine ni mazingira and environment, energy and environment, nguvu na malimwengu, na ndio hii kama kupanda miti.